Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Wadau wa elimu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC wataka Kiswahili kiwe lugha kuu ya kufundishia shuleni.
Wanafunzi ama zingine somo zote zingefundishiwa katika lugha la Kiswahili, wanafunzi wangeelewa zaidi na wangeweza mitihani.
Na leo katika kujifunza Kiswahili tutaelekea Uganda kupata ufafanuzi wa maana ya methali liandikwalo ndilo liwalo. Karibu. Leo ikiwa ni wiki moja tangu dunia kuadhimisha kwa mara ya kwanza siku ya Kiswahili duniani, nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, wadau katika sekta ya elimu wameshauri Kiswahili kiwe lugha rasmi ya mawasiliano shuleni. Kwa vipi? Utasikia hapo baadaye, lakini kwanza tupate habari kwa ufupi zinazoletwa kwako na Lea Mushi.
Habari kwa ufupi. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR limeendelea kutoa wito wa sitisho la mashambulizi dhidi ya raia jimboni Kivu Kaskazini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ambapo matukio hayo yanaendelea kusababisha vifo miongoni mwa raia, ikiwemo tukio la tarehe 12 mwezi huu wa Julai huko Rwagoma mjini Beni lililosababisha vifo vya watu 6 na zaidi ya 1000 kukimbia ili kusaka usalama. Kupitia taarifa iliyotolewa mjini Geneva, Uswizi hii leo na msemaji wa UNHCR Boris Cheshirkov amesema mashambulizi hayo yanafanywa na vikundi vya kiraia vinavyojihami na ni pamoja na uko jimboni Ituri, mashambulizi ambayo yanalenga raia. Kando mwa hayo yanayofanywa na vikundi vinavyojihami, UNHCR imetaja pia mapigano kati ya jeshi la DRC na vikundi vya waasi vya M23 huko Goma jimboni Kivu Kaskazini, ambayo pia yanatishia hali ya usalama ukanda wa Maziwa Makuu. Wanawake wanaofanya kazi katika sekta ya afya na huduma wanapata ujira mdogo zaidi kuliko sekta nyingine za kiuchumi na wanalipwa asilimia 24 pungufu ya wafanyakazi wenzao wa kiume hata pale wanapokuwa na vigezo sawa katika soko la ajira. Hayo yamebainishwa kwenye ripoti iitwayo Uchambuzi wa Kina Zaidi Duniani kuhusu ukosefu wa usawa wa kijinsia kwenye mishahara katika sekta ya afya, iliyotolewa leo na mashirika mawili ya Umoja wa Mataifa, lile la ajira duniani ILO na la afya WHO, na kusoma jijini NewYork, Marekani, katika mkutano wa ngazi za juu kuhusu kukwamuka kutoka katika janga la COVID-19 unaofanyika katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa. Na kamati ya Umoja wa Mataifa ya biashara na maendeleo UNCTAD imetaka nchi za Afrika kupanua wigo wa vyanzo vya bidhaa zinazouza nje ya bara hilo ili ziweze kukabiliana na changamoto za kiuchumi zitokanazo na majanga yanayokumba dunia kama vile COVID-19 na vita nchini Ukraine. Wito wa UNCTAD umo kwenye ripoti yake iliyotolewa leo kuhusu maendeleo ya uchumi barani Afrika mwaka 2022, ikisema Afrika lazima iondokane na utegemezi wa mazao na madini na badala yake iuze nje ya bara hilo bidhaa za huduma zenye thamani ya juu, iongeze fursa za sekta binafsi, kuwekeza kwenye huduma za kifedha, teknolojia na kutekeleza sera thabiti za maendeleo. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Asante sana Lea Mushi kwa kutuletea habari kwa ufupi, na hapo baadaye ni kujifunza lugha ya Kiswahili. Tutaenda nchini Uganda kupata ufafanuzi wa maana ya methali liandikwalo ndilo liwalo. Usibanduke tafadhali.
Sasa Kiswahili
ni lugha ya kimataifa.
Hongera sana.
Lugha ya Kiswahili
inaunganisha watu
wa mataifa yote.
Asante kwa kuwa sehemu
ya lugha hii.
wanaoendeleza
Kiswahili kwa maendeleo endelevu.
Na hii
ni idhaa ya Kiswahili
ya Umoja wa Mataifa.
Shukrani. Ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na vile vile katika televisheni wa shirika katika mataifa mbalimbali, na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa habari yetu kwa kina, na kama nilivyokudokeza hapo awali kuwa leo ikiwa ni wiki moja tangu dunia kuadhimisha kwa mara ya kwanza siku ya Kiswahili duniani, ilikuwa tarehe 7 mwezi huu wa Julai, siku iliyosherekewa na kila mtu katika kila kona ya dunia, hasa barani Afrika, kwa kuwa ndio lugha ya kwanza kutambuliwa rasmi na Umoja wa Mataifa kupitia shirika la UNESCO. Wadau wa elimu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC wamesema ni muda mwafaka kwa nchi hiyo kutumia lugha ya Kiswahili kama lugha rasmi ya mawasiliano Shuleni. Mwandishi wetu aliyeko Kinshasa, Byobe Malenga, nchini DRC, ametembelea chuo kikuu cha ualimu cha ISP cha Bukavu pamoja na Beni na kuzungumza na wadau wa elimu, wanafunzi kwa walimu na kisha kutuandalia mada hii kwa kina. Kwako Byobe.
Kambali Mwingeti Shirak amekuwa akifundisha lugha ya Kiswahili kwenye chuo kikuu cha ualimu hapa mchini katika mji wa Beni kwa miaka mingi sasa. Anasema angetamani somo zote zifundishwe katika lugha ya Kiswahili.
Wakati nafundisha somo katika lugha la Kiswahili najisikia vizuri, kwani ni lugha ambalo tunazungumza hapa kwetu na kabila nyingi linazungumza hili lugha na tunaelewana. Sasa katika shule nilikuwa napenda wanafunzi ama zingine somo zote zingefundishiwa katika lugha la Kiswahili, wanafunzi wangeelewa zaidi na wangeweza mitihani. Mafunzo katika lugha la Kiswahili kunakuwa shida fulani fulani ambazo wanafunzi wanaleta katika masomo, wanaleta mzaa kwenye masomo, kwani ni lugha ambalo wanazoea, hawawaze kwamba mwalimu anapasha eleza lugha la Kiswahili hapa.
Profesa Kambale anapendekeza pia serikali kutoa amri ya lugha ya Kiswahili kama sharti ya kuzungumzwa kama lugha ya shule ikilinganishwa na Kifaransa na Kiingereza.
Recommandation ambayo ndaleta ni kwamba legislation scolaire ya inji yetu iingize lugha la Kiswahili na ili lugha lifunzwe likamate ile tunaita nombre d'heures, wakati ambazo zitatumizwa kwa kufundisha hili lugha ikuwe sawa na nyakati zingine ambazo zinatumiziwa kwa Francais pia na kwa Kiingereza. Ingine ambayo nitaongeza ni waongozi wa masomo waingize pia lugha la Kiswahili lisemeke, wanafunzi waseme lugha la Kiswahili kwenye masomo, na wakati wa recreation, wakati wa pumziko, wanafunzi waeleze, waongee katika lugha la Kiswahili kama wanavyoongea lugha la Kifaransa na lugha la Kiingereza.
Sio tu eneo la Beni ndipo lugha ya Kiswahili inapofundishwa, lakini katika vyuo vikuu vya Bukavu, Kinshasa, Lubumbashi na sehemu zingine, huku lugha ya Kiswahili ikiwa miongoni mwa somo zinazofundishwa. Baadhi ya wanafunzi hapa wanaelezea.
Kiswahili kwangu ukisoma kiko na maana ya mingi sana, tena ya muhimu, juu itanisaidia kuelewana na batu ba mingi. Par exemple, mimi niko ku Est, nikifika Lubumbashi ndaongea Kiswahili na tunaelewana. Mais Kiswahili ya Est haiko Kiswahili ya Lubumbashi.
Jina naita kwa jina la Neema Kishikanyi. Niko mmoja wa wanafunzi ambao wanasomea kwenye chuo kikuu cha kipedagogy hapa Bukavu. Ninasoma Kiswahili kwenye university kwani iko moja ya lugha ambazo tunasumulia kwenye nchi ya Kongo na moja ya lugha ambayo inatembea kwenye Afrika. Kishawishi ambayo Kiswahili inakuwa nacho kwa dunia nzima, ni lugha ambayo kwanza inaongelewa na watu wengi kwenye dunia nzima. Ni lugha ambayo inasikilikana kirahisi, inatusaidia kuongea na watu wengi duniani, watoto, wakongwe, wababa na hata kwenye maredio Kiswahili kinazungumzwa ili ya kupana habari fulani fulani. Hata kwenye vitabu wanatumikisha Kiswahili ili ya kupana information fulani fulani.
Sasa hivi mie niko mwanafunzi, niko étudiant, niko nafanya médecine. Niko na hamu sana tamaa ya kufunda Kiswahili juu kwa maana sitabakia munganga paka wa mu pays yangu. Nitakuwa munganga wa mapays ya kwa chana chana sur le plan national na international. Inabidi niyue Swahili njuu mimi nisikwenda Mozambique mule nasema Swahili nitapata ba malades, bantu banagonjwa bali nitasumbulia nabo anita munganga, tabauliza, ntabaexaminer mu Swahili. Ifo niwe Kiswahili njo kinipermettre communication tunasumbulia nabo. Nalomba Umoja wa Mataifa bekepo kistari kwa sababu baeke mu pratique bantu wote ba Bajiadapte sa vile bena tu oblige na si Kifransa na Kiingereza na Swahili vile vile bawekepo kistari pour que bantu bote baongee bazoee.
Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ina lugha nne za kitaifa ikiwemo Kiswahili, Lingala, Kikongo na Chiluba, huku lugha ya Kiswahili ikizungumzwa na watu wengi kwa asilimia 43 kwa jumla ya raia waishio hapa nchini, ambayo asilimia ya jumla ya raia wanaoishi nchini DRC, nchi ambayo inakadiriwa kuwa na idadi ya watu zaidi ya milioni 90. Byobe Malenga, UNNews, DRC.
Shukrani sana Byobe Malenga. Ama hakika kwa hamasa hii, punde si punde lugha hii itakuwa na wazungumzaji zaidi ya hawa milioni 200 wanaoizungumza kwa sasa. Na sasa katika kuhakikisha tunakujengea uelewa mpana wa lugha hii ya Kiswahili, hii leo tunaye mwenyekiti wa idara za Kiswahili katika vyuo vikuu Afrika Mashariki, Aida Mutenyo, akiwa Kampala, Uganda, anatufafanulia maana ya methali liandikwalo ndilo liwalo.
Yaani tunafikiria kwamba jambo ambalo limeshakadiriwa na Mungu kuwa ndilo hilo litakalokuwa, ikiwa baya au zuri. Mtu hutumia methali hii anapoona mambo yamemzoga na hana njia thabiti ya kuyatatua. Hapo mwachia Mungu afanye apendavyo, na husema liandikalo na liwe. Maanake tuna ile hali ya kufikiria kwamba ndivyo labda Mungu amepanga ama ndivyo hatima. Kwa hiyo ukiona mtu amezogwa sana na mambo na anaona mbele hakuendeki, nyuma hakuendeki, basi anaona shafika mwisho na labda ndio ilikuwa kwa hatima yake ambaye Mungu alikuwa kwa amempangia. Kwa hivyo akishafika katika kiwango hicho cha kutamauka, anasema basi liandikwalo ndilo liwalo. Naona sasa nafikiria kwamba shafika hapo na Mungu ndivyo alivyokuwa amemjalia.
Shukrani sana Aida Mutenyo kwa elimu hiyo, na kama wahenga walivyonena, kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Nami nakunja jamvi la habari za UN hii leo hadi Jumanne ijayo itakavyokuwa tena. Bila shaka tutakuendelea kufahamisha kupitia katika wavuti wetu wa news.un.org/sw, na pia tafadhali subscribe kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN na katika ukurasa wetu wa Twitter Habari za UN vile vile. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa. Uwe na wakati mwema.